Utawala wa Donald Trump ilikuwa kidogo Afrika na Marekani tulikuwa karibu. Aliwahi kuzungumza Donald Trump kwamba wakati fulani kwamba Afrika ni nchi chafu. Na hata kuteua mabalozi pia wa Marekani huko kwenye bara la Afrika pia ilikuwa ni issue.
Yule bwana yule.
Mataifa kama Afrika Kusini, Nigeria alichukua muda mrefu sana. Hata balozi wa Marekani Tanzania pia ilikuwa ni issue kuteuliwa kuja kufanya kazi Tanzania kipindi hicho cha Donald Trump.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Yeye aliamini kwamba ni bara ambalo haliwezi kumsaidia chochote, kwa hiyo kujenga nao urafiki hakuna maana yoyote. Ndicho ambacho kiliua kabisa mahusiano.
Yeah.
Lakini bahati mbaya zaidi pia nyingine ni kwa namna ambavyo utawala wa rais aliyepita Daktari Magufuli ulivyokuwa.
Yeah.
Ulikuwa ni utawala ambao mara nyingi Marekani walikuwa wanatunyooshea kidole kuhusu haki za binadamu, kuhusu demokrasia, kuhusu uhuru wa kujieleza na mengine. Kwa hiyo kidogo ulififisha mahusiano kati ya nchi hizi mbili. Lakini amekuja Biden, unamuona kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alifanya vya mwanzo kabisa ni kuita viongozi wote wa Afrika Marekani, wakakutana Washington, na akaeleza kabisa dhamira yake ya jinsi ambavyo anatamani kuuisha tena mahusiano kati ya Marekani pamoja na bara la Afrika. Kwa sababu gani? Walichokuwa wanakiona ni kwamba Urusi na China ni miongoni mwa mataifa ambayo walikuja kuiovertake Marekani katika bara la Afrika, kwamba kuwekeza kule ambapo Marekani walikuwepo kote, nchini akaja kuchukua hizo nafasi. Sasa bahati mbaya ni kwamba mahusiano ya nchi hizi mbili ukiona hivi ni kwamba sote tunanufaishana. Marekani kuna kitu anakuja kukifaidi Tanzania, sisi vile vile kuna kitu ambacho tunakifaidi kutoka Marekani.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.